Na unajizalilisha, sijui mama bwana, mimi siwezi kumwamkia. Nikamwambia mimi ndio maamuzi ya kwangu, utaki usitaki utamuita baba, na kama utaki utakuwa na maamuzi. Akakomaa komaa pale kama wiki, wiki mbili, wiki tatu, nikaona mimi unaniwekea usiku wakati sina tochi wala kibatari, nikamtimua.
Mfuatiliaji wa channel yetu, karibu tena katika channel ambayo inaweza kusogezea visa, mikasa na mambo mbalimbali yanaendelea kutokea mtaani. Ambaye anakaribia miaka 60 bwana, kuwa katika mahusiano na kijana wetu pale, kijana ambaye ana miaka 22, kitu kama hicho. Ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa ni kimetrendi sana na tumekizungumza kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi tumeweza kurudi tena katika familia ile kuweza kuangalia nini maendeleo yao, nini ambapo wamefikia na mambo yanakwendaje. Ngoja tuanze kwa salamu kwanza. Mama, shikamoo.
Asante, nashukuru.
Mama hataki marahaba toka mara ya kwanza. Mama, shikamoo.
Asante.
Kama unavyoona bwana mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana, mama anamwambia shikamoo design kama ananiambia asante nashukuru. Okay brother, mambo vipi?
Kama kawa kaka.
Fresh kabisa.
Fresh, namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Mbona mama anamwambia shikamoo afu ananiambia asante nashukuru? Ndo salamu hizo.
Hamna kawaida mbona?
Okay, sawa. Mama, ndo mmekufundishana hivyo asante nashukuru?
Kufundishana kwani shikamoo kitu gani?
Shikamoo heshima.
Kwani heshima ndiyo, si ndio nipo chini ya miguu yako?
Yes, mimi niko chini ya miguu yako.
Aha, miguu yangu wewe utaishikaje?
Sawa sawa mamangu. Design kama una furaha sana mama, unajua yani una furaha tofauti na watu ambao wanafikiria nje. Vipi, haujisikii tofauti tofauti na vile watu wanavyoongeongea?
Tofauti ya nini sasa?
Watu wanaongeongea bwana, yani kama hivyo yani wewe ushaelewa.
Nimeshaelewa vizuri. Kawaida unajua binadamu tumeumbiwa kuongea. Ehe, kwa hiyo anayeongea fursa, mdomo mali yake, ehe, na akili yake jinsi inavyomtuma afurahi, shughuli yake mwache afurahi.
Na vipi nyie mnasalimianaje hapa labda asubuhi au huwa msalimiani kabisa?
Asubuhi, baby, baby wangu.
Au ngoja nisiulize kwanza. Hebu jaribu kama unamsalimia hivi.
Habari yako mpenzi wangu?
Shukuru Mungu my dear.
Kumekucha.
Namshukuru Mungu.
Pole kwa uchovu.
Asante naye pia.
Basi asante.
Okay, yani ni vitu fulani mpenzi mtazamaji, yani tunasema amazing yani. Nikiangalia hapa ni kitu fulani amazing sana. Yani design kama mimi navutiwa sana kwa sababu nikiangalia kuna mapenzi ya vijana ambao kiukweli wana nguvu zote na wana kila kitu, lakini kama wanagombana kila siku, lakini nikiangalia hapo issue kama hiyo haipo. Brother, niambie.
Kawaida kugombana katika matatizo nini maisha, hizo zote changamoto. Kwa hiyo wenyewe najua nazikabili vipi.
Okay. Kwa mshawahi kugombana eh?
Hiyo kawaida, hata kwenye mapenzi jua kama kuna kitu kuachana ipo hiyo. Kwa hiyo kawaida blaza kwamba useme eti mtu msitakuja mtagombana, hapana, fresh.
Kwa hiyo mmejipangaje yani labda kwa ajili ya likitokea kitu kama hiyo?
Tutaweka sawa, tutaelekezana kwa sababu wote tunapendana. Kwa hiyo visababu vidogo vidogo haviwezi kutuweka eti tuwe mbali, wala tugombane kwa visababu vidogo dogo ambavyo havina kichwa wala miguu. Tutaelekezana kwa sababu kila mtu anampenda mwenzake.
Okay, sawa sawa. Na tunajua bwana, moja kati ya kitu ambacho kinaleta burudani kwa binadamu ni muziki. Viko vitu vingi sana, lakini muziki pia unaleta burudani kwa binadamu. Mkiwa nyumbani mama, mnasikiliza nyimbo gani au msanii gani mnampenda sana kwa ajili ya kuweza kusikiliza?
Kabla hujafika kwenye muziki, narudia pale kwenye ugomvi.
Yes.
Mimi na huyu bwana hatujawahi kugombana ugomvi kabisa kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Yaani ugomvi wetu mkubwa kabisa upo kwenye mapenzi. Mimi nikishahisi anataka kunisaliti, ndio hapo na mimi ninapokomaa naye.
Yes, yes.
Ya. Ehe, naambia mimi sitaki, sitaki, sitaki. Kwa hiyo nikipaniki na yeye utakuta kashuka, tunabembelezana hivyo.
Mambo yanaenda.
Yanaisha. Ehe.
Kwa hiyo nyimbo gani sasa mnapiga hapo?
Nyimbo ipi?
Kwa mfano mkigombana vipi akipani?
Nyimbo zipo nyingi. Sitaki kumtaja mwanamuziki kwa sababu sija saini naye mkataba, kwa sababu ninaposema hapa nampenda sijui Aslay, sijui wimbo wake ule, sijui nani wimbo wake ule, nampaisha.
Unampaisha huyo.
Ehe, zipo nyingi, mwenyewe najua naweka nyimbo gani ambayo inatuliwaza, tunakaa tunapumzika.
Naweza nikamsaidia hapo blaza?
Yes, yes.
Bwana, mimi kusema ukweli, mimi na mke wangu napenda sana taarabu.
Taarabu.
Kwa sababu zina mafumbo fulani hivi.
Yeah.
Hata kwenye ndoa ile kwamba mafumbo, yani kila kitu hivyo.
Mambo yanaenda.
Kama za kina Mzee Yusufu vile akina nani?
Huko hatupo.
Au zile za zamani za kitambo zile.
Bwana wewe. Mpaka mwambie mzee Yusufu kama unamtaja mwambie aje. Tuje turekebishe, tayari tunampaisha.
Nafaisha.
Yeah.
Okay, sawa. Mama, mara mwisho tulikutana na kijana somewhere tukajaribu kuulizana maswali kadha kadha. La moja kati ya jambo ambalo tulimuuliza ni kuhusiana na swala zima la kuweza kutambulishwa kule, na alituambia tayari mahali imekwisha kutolewa kule fresh, mambo yamekwenda sawa. Vipi? Kuna ukweli wowote hapo?
Ni kweli.
Na mmeliwekaje hilo?
Tujaliweka si mtarajiwa wangu kapata pesa. Na mimi nikamuongezea kwa sababu na mimi mjasiriamali. Na tunapendana, nikamuongezea, mambo yakaenda.
Mambo yakaenda.
Sina baba alishafariki, sina baba mdogo wala baba mkubwa, kwa hiyo mahali imepelekwa kwa kakangu mimi hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Na bila shaka mama, najua una watoto, afu una watoto ambao wengine ni wakubwa sana kuliko mshikaji wako hapa. Vipi? Wao wamelipokeaje hilo?
Lazima walipokee.
Hapo unawalazimisha sasa.
Anayevaa kanga ya mamako ujue ni babako, utake usitake. Mimi ndio nimeshaamua. Na hakuna mtu mwingine yote wa kukanseli hichi kitu.
Hebu ngoja kwanza hapo, mimi sijakuelewa. Umesema anaivaa kanga?
Anayevaa kanga ya mamako ujue ni babako.
Design kama nimekuelewa sana. Kwa hiyo wale madogo hao wanasemaje? Kwa sababu nisije niseme madogo mabro, kwa sababu ni wakubwa kwangu hapa. Wao wanalisemeaje hili swala?
Okay, wale sio wakubwa kwako. Kiukweli kwanza nimechelewa kuzaa kidogo. Halafu wana miili mikubwa. Ila bado wadogo. Ila miili yao ni mikubwa. Huyu mmoja amekubali kwa moyo thabiti. Amekubali na anamheshimu kama babake. Ambaye ndio mkubwa. Huyu mdogo ye kidogo alikuwa na pingamizi. Si unajua tena watoto sasa hivi. Mama bwana unajizalilisha, sijui mama bwana mimi siwezi kumwamkia. Nikamwambia mimi ndio maamuzi ya kwangu. Utake usitake utamuita baba, na kama utaki utakuwa na maamuzi. Akakomaa komaa pale kama wiki mbili, wiki tatu, nikaona mimi unaniwekea usiku wakati sina tochi wala kibatari. Nikamtimua. Naambia tafuta maisha yako huko.
Ukaona kama anakuletea usiku afu huna tochi wala kibatari, mtu kamwambia kamata 50 zako niachie 50 zangu. Okay, sawa. Pale nyumbani brother, kati ya wale watoto ambao nao mama nimeona na mtoto wa kike pale. Na yule mtoto wa kike bwana ni makamo yako kabisa. Vipi? Hamna changamoto yoyote pale ambao ukamchanganya mama na mtoto?
Haiwezi kuwa hivyo.
Kwa nini?
Najiheshimu.
Kwa nini?
Najiheshimu kwa sababu nampenda mke wangu. Dogo lazima naye aniheshimu vile vile. Hawezi kufanya hivyo.
Hamna vimitego mitego labda design kama anapita navyo?
So kweli.
Inaweza ikawezekana hiyo.
So hata akifanya I don't care, mimi sijali, mimi nafanya mambo yangu.
Unaenda. Okay, mama, hapa nyumbani bwana una mtoto kati ya wale watoto wako, una mtoto ambaye ana miaka 20. Alafu mumeo ana miaka 22. Vipi? Hamna tumitego mitego ambato pengine mwanao anaweza akafanya, afu ukiangalia ndio tupo katika ile stage ambayo mwanao anaweza akafanya jambo lolote afu kaja kujikuta kama umechanganya sasa hapo mtoto na mama umechanganya mtu. Hamna kitu kama hicho ambacho ameweza kukifanya?
Hicho kitu hamna, kwa sababu yule mtoto kwanza sasa hivi ndio ana miaka 18. Yule binti hapana, ana miaka 18, miaka 10, kwa sababu mimi ndio nimemzaa na sasa hivi ndio anaingia chuo.
18 sio 20, kumbe katudanganya. Yeah.
Anaenda kusoma. Basi hakuna. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kijana wangu yule ametokea kunielewa sana yule binti. Yaani ananielewa sana. Ninachokitaka mimi mama yake ndio anachokifata na anamheshimu kama baba. Asubuhi anampa heshima zote, baba shikamoo, na anamwamkia na baba anaitikia vizuri. Hivyo hakuna mitego yoyote.
Okay, sawa. Na hawa wanao wawili ambao wanagombana, ni mmoja yupo katika upande wako na mwingine katika upande mwingine. Vipi hawa asubuhi wanamsalimia shikamoo au design kama mambo vipi fresh hivyo yani?
Si nilishakwambia kuanzia awali. Huyu wa kiume yeye ndio alikuwa hataki kutoa shikamoo yake kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ndio mimi nikaachana naye. Amebakia huyu mdogo ndio anaendeleza heshima yake. Na nashukuru Mungu, mume wangu mtarajiwa anamjali na anamsomesha na anatatua matatizo yote yanayomhusu mwanangu.
Okay, kwa hiyo mama, unavotoa zile hela za kuhudumia watoto wako wale, unavotoa ada ya kumpeleka huyu anaenda chuo sasa hivi vipi? Unatoa na hela ya kumhudumia mumeo kwa pamoja vyote?
Jamani, kwa nini unauliza hivyo wakati mume wangu naye anawajibika kama ninavyowajibika mimi?
Sio kwamba kuna pesa fulani ambayo ukitoa huku unatoa kote, yani design kama unamweka katika familia ya wanao.
Astaghfirullah. Hebu naomba nitake radhi kipengele hicho. Kwa maana hiyo unaashiria kuwa huyu kijana analelewa?
Yani sio hivyo, umenielewa vibaya mamangu, kwamba yupo katika kundi la wanao.
Ni mume wangu sio mwanangu, kwa sababu sina kadi lake la kliniki.
Sawa, kadi huna, lakini unavyofanya matumizi mahitaji yale ya wanao, hususan yule anaenda shule na mzee hapa unamuinclude huko, yani naye anakuwepo katika mahitaji yale ya wanao.
Mahitaji mimi na mume wangu tunakaa. Sasa kijana wetu anataka kwenda shule. Tunapanga tufanyeje? Kama mimi sina, ananigaia. Kama ninacho kidogo ananigaia. Kama sina kabisa nasema tufanyeje, labda tuangalie labda wiki ijayo, labda mwezi ujao, hivyo. Tuna survive, mtoto wetu anasoma, ni mtoto wetu.
Okay, lakini ninavyojua bwana, mama ndo mfanyabiashara hapa. Vipi brother, mlishawahi kujadiliana labda kuna biashara yoyote akakwambia kurithishe uendelee nayo?
Tunashauriana mengi tu mambo kimaendeleo kiufupi.
Yes.
Kwa sababu mimi mwenyewe mpambanaji, kama alivyokujibu wewe kwamba akipata akiwa nacho tunaishi, nikikosa na mimi tunaishi hivyo hivyo.
Yeah. Maisha yanaenda.
Yeah, kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kuna kupata na kukosa. Sio kila siku utapata tu. Kuna kukosa sometime.
Okay, sawa.
Na hizo zote changamoto.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Tumekutana kwamba huyu ni kijana anaweza kawa na vile videnti, sijui nilivyowekeje hapa mamangu uweze kunielewa. Anaweza kawa na vile vitoto vidogo vidogo ambavyo tayari yes, ambako tayari ulikuwa unampenda toka zamani, ukawa na kadem fulani hivi, mama ashanielewa hapo. Kwa hiyo sasa hivi ameshakuja kwako, vipi? Ukimkuta nako vitu kama vile inakuwaje sasa?
Kwanza havihitaji, kwa sababu ndio alikotokea huko.
Havihitaji.
Kishaona uzuri wake na ubaya wake.
Yeah.
Watoto mabinti ni pasua kichwa.
Pasua kichwa.
Ehe, kama pasua kichwa ameshaamua kuwa na mimi. Amefanyaje? Ametulia. Na labda ikatokea siku akateleza na mimi nikahisi jambo. Tunakaa, ndio pale nilipotangulia kusema magomvi yetu ndio yanapoanzia hapo. Ehe, tunakaa naambia bwana wewe huko ndio ulikotokea na umeshaona uzuri na ubaya, na kama bado unahitaji kuwa na hivyo vitu naomba na mimi achana. Ananipigia na magoti huyu kijana.
Sawa.
Hana shida, hahitaji hicho kitu.
Okay, sawa. Brother, una simu?
Simu ninayo.
Mama simu nayo?
Ninayo eh.
Mnabadilishana simu zenu?
Kwanza muda mwingi sana simu yangu anayo yeye.
Brother, unaruhusu simu yako aishike mama?
Kwa nini sasa nsiruhusu?
Anaweza akashika afu design kama message ikaja hi baby.
Je, kutokea hicho kwa sababu kila anachokifanya anakijua, nitamchiti vipi sasa?
Yaani kama inatokea tukaiona ile message hi baby.
Haiwezi kutokea, ndio maana nakwambia never.
Ikitokea inakuwaje?
Huyo si mgomvi tu ana wewe.
Labda akakosea namba.
Sawa, akakosea namba, ni design kama amekosea inakuwaje hapo?
Inakuwaje hapo? Kwanza mwenyewe hawezi kuchukua ile maamuzi akapaa, lazima naye afikirie, kwa sababu sijai kumfanyia kitu hicho. Hawezi kukurupuka tu.
Tuzima dawa.
Hawezi kukurupuka kwa sababu yeye mwenyewe anajitambua anachokifanya.
Aha, na vipi wewe ukikuta message kule labda inasema hivyo hi, mambo vipi mpenzi, unafanyaje hapo?
Kwangu mimi itakuwa kigumu, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nilivyo kama yeye, kwa sababu moyo huu mmoja ushakuwa moyo mmoja. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nitatafakari, nitamuuliza kiupole tu, vipi, 1 2 3, tutaelekezana bwana hivi. Siwezi kukurupuka tukagombana nini kwa vitu vidogo ambavyo havina sababu ya msingi, kwa sababu wote tunaaminiana. Ndio maana nikakwambia kila anachokifanya nakijua. Kwa hiyo nitamchiti vipi?
Mama, kwa mruu bila shaka tayari ulishawahi kuwa na mtu na baba wa watoto wako, kitu kama hicho. Haujafikiria labda akija kukutana na kijana hapa anaweza akaleta athari?
Kisha kutana naye na hamna athari yoyote iliyotokea.
Hamna ugomvi wowote?
Ugomvi wa nini sasa wakati mimi ndio nilioachana naye?
Sasa ikitokea sasa wamegombana inakuwaje?
Wagombani kwa sababu gani wakati mimi sipo naye? Mwaka wangapi naye nipo na bebe wangu huyu hapa? Karibia mwaka wa 5 sasa unaenda.
Brother, vipi hujafikiria labda ukija
Mimi nafanya mambo yangu, hata nikikutana naye simjali, hata akiniongelea napotezea, nafanya mambo yangu.
Okay, sawa. Mwaka wa 5 unatuambia uko naye, lakini mwanzoni ulituambia ni ndo mnaanza. Kwa hiyo kumbe tayari mlikuwa mmeshaanza kufahamiana mwanzoni hata kabla ya kuweza kuingia katika ndoa. Ni kitu kama hicho eh?
Ndio tulianza kufahamiana mapema. Tukaanza ule ukaribu ukaribu, tukawa ule wa kuibana kuwasili sana.
Sasa hivi tumeamua kuwa public sasa.
Natoka labda saa 6. Na yeye akawa mwanzo ni mwoga, saa 6 mimi natoka. Na nyata viatu nashika hivi mkononi. Ili wapangaji wale wasisikie.
Yes.
Wasisikie. Kwa hiyo hivyo. Sasa ikaendaenda kijana akaona mbona nateseka?
Na sasa hizi kitu kimeamua kuwa public.
Kwa nini nateseka? Yaani ni full kujiachia.
Kwa tunaweza kusema kijana ndo sababu ya wewe na mumeo kuachana.
Hapana, yule tuliachana kabla hata yake. Tuliachana muda mwingi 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 sana.
Okay, sawa. Nakuelewa vizuri sana mamangu, nakuelewa vizuri sana. Kwa maneno machache labda unaweza ukatuambia nini kwa muda huu ambake tunakwenda kuelekea mwisho?
Okay, mimi niseme tu jamani, mapenzi jamani hayachagui. Hayana mtu mzima, hayana kijana. Ukiangalia mtu mzima wewe naye njaa inamuuma. Si umenielewa eh? Na watu wazima wenzetu sasa hivi na wao hawatuhitaji. Ehe, wanakutana na mtu mzima kama mimi anaenda kukachukua kasichana kadogo dogo huko. Ehe, unaangalia kabisa unajua huyu baba labda uongo angalau nikajidekideki kasura kangu, labda nikipita pita hapa anaweza akaniona akaniita, hana time na wewe. Anakuona sijui kama sijui kitu gani. Basi na ndio hivyo. Alafu ukija tena upande wa pili, sio kitu cha kushangaza.
Yeah.
Ehe, kwa sababu hata manabii pia walioana wakiwa mwanamke umri mkubwa, mwanamme umri mdogo. Kwa hiyo tusione kitu cha ajabu, tuone kitu cha kawaida. Mimi sio wa kwanza na wala sio wa mwisho. Wapo waliofanya huko na wapo watakaoendelea tena huko. Hivyo yani. Au unasemaje baba?
Yeah, of course.
Yeah.
Unajua kila tukiongea mnatuambia habari za manabii, habari za mtume. Kwa hiyo mtume ndo amesimama kama role model wenu.
Sio, hapana, hatuna maana hiyo.
Hamna maana hiyo.
Hatuna maana hiyo. Yaani tunatolea mifano.
Sababu okay, sawa sawa. Vipi brother, unaweza ukatuambia labda neno la mwisho tunapokwenda kumaliza sasa hivi?
Alivyosema mke wangu na mimi mwenyewe yani hapo labda niongeze vitu vidogo sana.
Yes.
Vyote alivyosema sahihi. Yeah. Kwa sababu sema kwamba nashikilia mitume kwa sababu wametufundisha vitu. Hata mwewe una dini yako brother.
Yes, yes.
Yeah, unaelewa hichi kizuri hichi kibaya. Ushaelewa.
Yes.
Kwa ndo hivyo mimi namuomba Mungu zidi kutubariki, atupe maisha marefu, nizidi kuwe naye mpaka mwisho. Atapoamua yeye.
Okay, sawa. Sisi pia tunawatakia baraka na wanatamani sana kwamba maendeleo yao yazidi kuwa mazuri zaidi katika familia yao. Kama ndio wako wa kwanza kuweza kutembelea katika channel yetu, ni kumbe bonyeza button nyekundu upate kusubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.